Naam, waligani Feti wa Fety Media, it's another beautiful day, beautiful time. Nakutana tena hapa Fety Media kwa ajili ya kuendelea kuhabarishana, kupashana mahabari moto moto kutoka sehemu mbalimbali ulimwenguni. Cha msingi ni wewe kukaa karibu na sisi mpaka pale mwisho kupata kujua ni kipi ambacho tumekuzungumzia kwa siku hiyo husika. Mambo ni mengi sana humu ndani. Usichoke kutusikiliza, usichoke kukaa na sisi A to Z kupata kujua kipi kilichokuwa au kinachoendelea huku na kule sehemu mbalimbali ulimwenguni. Tuko na habari za michezo humu ndani, tuko na habari za burudani, mikasa, entertainment news na vitu vingine kede kede moto moto unakwenda kuvipata hapa Fety Media. Kwa mdau wa masuala ya siasa pia tuko nayo hapa. Kwa mdau wa masuala ya habari za kugusa jamii, nazungumzia society kwa ujumla wake kwenye upande fulani wa mikasa, basi nikwambia hapa ndo mahala pake. So kaa na sisi kuhakikisha unazidi kuhabarika kinoma noma na kindani zaidi, kwa sababu tunakuletea habari humu kwa undani zaidi. Bana, mtu mzima Diamond Platnumz ameisimamisha Summer Jam na kuiwakilisha Tanzania kwa ukubwa wake sana sana sana. As you know, alikuwa na safari ambayo ilikuwa imempeleka huko nchi za wenzetu, nazungumzia UK, lakini kubwa kuliko ambayo ilikuwa imempeleka huko ni show ya Summer Jam ambayo huwa inafanyika kila miezi hii. Basi huwa inafanyika huko London. Umeona, na miongoni mwa wasanii ambao walipata nafasi ya kuperform katika jukwaa hilo la Summer Jam, basi Diamond Platnumz alikuwa ni miongoni mwa wasanii ambao walipata wasaa mzuri wa wao kwenda kuperform katika show hiyo ya Summer Jam. Watu walizungumza mengi, walisema mengi kwamba hatoweza, kwamba kule hawawezi wakamuelewa muziki ambao anaufanya na vitu vingine tofauti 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 sana ambavyo Watanzania tunakuwa ni waoga au tunaona kama sisi hatuwezi kufika katika hizo arena za kujaza watu kibao, licha ya kwamba haikuwa show yake, lakini ule mwitikio tu wa watu kuonekana kumkubali, mwitikio wa watu kuonekana kwamba wanazielewa nyimbo zake, basi ni kitu kikubwa kimoja sana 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 sana, na kuzidisha kwamba mziki wetu wa Tanzania umekuwa na utafika pahala ambapo tutazidi kuwa proud na mziki wetu. Umeona? As you know, alikuwa ameondoka na familia yake. Zungumzia familia yake, mtakuwa mmeelewa kinoma noma. Kulikuwa na mtu mzima Mama Dangote, mama mwenyewe mzaa Chema, kulikuwa na Esma Platnumz, kulikuwa na Taia, kulikuwa na binti mdogo pia wa Esma. Walikuwa katika safari hiyo moja ya huko Rwanda. Lakini bila kusahau kulikuwa na Juma Jux ambaye pia alikuwepo kama ni rafiki ambaye alikwenda kumsindikiza huko. Tunaweza sema ilikuwa ni nguvu ya Diamond Platnumz kwamba akaamua atengeneze mazingira ambayo pia Jux naye rafiki yake wa sasa wa karibu sana naye apate nafasi ya kuhudhuria katika hiyo Summer Jam. Ya chini chini mengi alikuwa amezungumzia kwamba atakwenda na familia yake nzima, atakwenda na timu yake nzima, lakini mwisho wa siku kama watu wametwist fulani, mradi yale ambayo alikuwa anasemekana au yanaongelewa pembeni huko, basi isionekane kwamba ni kitu ambacho pia kilikuwa on target kwamba kama dada yetu Mange alivyozungumza na nini, mwisho wa siku imekuwa ndivyo sivyo. Hatujamuona Tiffah, hatujamwona Dylan wala Nillan, hatujamwona mtoto wote wa Diamond Platnumz katika issue hiyo ya tour ya huko Uingereza katika show hiyo ya Summer Jam. Watu wa pekee ambao tupata kuwaona huko ni Mama Dangote, yani ndugu wa Diamond Platnumz, dada yake na watoto wa dada yake na Mama Dangote mwenyewe. Watu walitegemea pengine hiyo safari ingekuwa ni safari ambayo pia ingemconnect Zuchu pia naye akaenda huko UK kwa namna moja au nyingine, pia kwa sababu ni msanii basi angeenda naye, lakini mwisho wa siku amebaki nyumbani bwana. Sijui ndio yale ambayo yanaendelea kwamba wengi wakizungumza kwamba still Mama Dangote na Zuchu hawako sawa kutokana na mambo fulani fulani ambayo Mama Dangote amepata kuyahisi kwamba Zuchu sio mtu mzuri au Zuchu sio mke mzuri kwa Diamond Platnumz. Licha kwamba alibless up ndoa, lakini vile vile kumbukwe hakuhudhuria katika hiyo ndoa, au ndugu yote Diamond Platnumz hakuhudhuria katika hiyo ndoa, alishia kupost kumpongeza au kuwapongeza wote wawili, Diamond Platnumz na mke wake huyo Zuhura Omari au unaweza sema Zuchu, lakini hawakuhudhuria katika sherehe ile ambayo ilikuwa imefanyika, na watu wengi hawakuhudhuria, lakini wao kama familia ilikuwa ni ngumu sana kuelewa kwa nini hawakuhudhuria sherehe hiyo, na mpaka ikasemekana pengine hiyo sherehe ilikuwa ni sherehe ambayo ya kushtukizwa na familia ya mwanamke kwamba lazima muoe binti yetu kwa sababu umekaa naye muda mrefu ukimchezea tu. Na ukiangalia wote ni Waislamu, so vitu fulani ambavyo vinaamsha hisia tofauti. Kwa nini yeye akae na binti miaka yote, miezi yote bila kufunga ndoa? Na ni kitu simple kwa sababu wao wote ni Waislamu, hamna complicated kwamba huyu ni dini hii ya Kikristo na huyu dini nyingine. Why? Wakati kitu ni very easy kukifanya au kuamua kufanya. Watu wengi wamekaa wakitizamia, je, Waislamu wenzetu kuna kuwa na ile access kwamba mtu anaweza akatangulia kufunga ndoa, lakini mwisho wa siku au baada ya miezi miwili mingapi atapoamua kuja kufanya sherehe, basi inafanywa sherehe kusherehekea, lakini kipindi hicho ndoa ishafungwa muda mrefu. Wanasikilizia ndoa hiyo ya Zuchu na Diamond Platnumz. Kutakuwa na swala la sherehe ambalo tumekuwa tukizoea watu kwamba wenzetu wa dini ya Islam basi wanakuwa wanafunga ndoa, wakijisikia kufanya sherehe wanakuja kufanya, wasipojisikia basi wanaachana nao. Lakini wengi maombi yao, matamanio yao wapate kuona hiyo sherehe itakuwaje, kwa sababu sherehe tu rafiki mtu ilikuwa sherehe kubwa na alikuwa ni very supportive. Nazungumzia sherehe ya Juma Jux. What if kaja sherehe ya ndugu Diamond Platnumz na Zuchu, taifa litakuwaje? Hali itakuwaje? Wote ni famous artists, wote ni wanapesa, wote ni watu wakubwa ambao wanafahamika ndani na nje, wageni watakuwa kina nani na nani. Sababu pia tumeona wasanii wa Bongo wengi pia wamekuwa na uhusiano wa karibu na viongozi wa serikali wa ngazi za juu. So pengine inaweza ikatokea ikawa ndo sherehe ya kwanza pengine rais kuhudhuria au waziri kuhudhuria na vitu vingine kama hivyo hapo. Lakini kubwa kuliko kwenye Summer Jam pia watu wanakwambia mtu mzima Harmonize bana design kama Amini alikuwa ametokea huko Rwanda, ni akimhusu aliyekuwa bosi wake au mtu ambaye alikuwa amemtambulisha katika game ya music Diamond Platnumz kuonekana kuamsha kinoma noma katika jukwaa hilo la Summer Jam ambalo lilifanyika huko Uingereza. So mambo kama hayo yanapotokea lazima tu, sababu ni wasanii afu wasanii wakubwa ndani ya nchi. Kwa vitu kama hivyo vikitokea lazima pia watu waendelee kucompare what is what, waendelee kujaji kwa nini hajafanya hiki, kwa nini hajafanya kile. So ni vitu ambavyo pia we have to be karibu navyo kuvizoom, kuangalia je, yaliyomo yamo au ndo maswala yale ya waluwalu au kwalu kwalu. Koni hayo ndugu yangu ambaye nilikuwa nimekusogezea, lakini vivyo tusisahau kwamba alienda na Jux, lakini tuliona Jux pia alikuwepo, lakini hatukuona show aliyo perform, hatukuona kama akiperform katika jukwaa hilo la Summer Jam. Sasa sijajua shida ni nini, lakini ngoja tusubiri, pengine kunakuwa na siku special ambayo anapanda mtu fulani, lakini next day anapanda mtu mwingine. So still we have time, summer bado ni kubwa na wasanii ni wengi sana ambao wamealika katika hiyo Summer Jam, lakini msanii Diamond Platnumz bana, tumpe pongezi zake licha ya yote ambayo anayafanya, lakini kwenye upande wa kuiwakilisha vyema nchi basi wanasimama kwa miguu yote miwili kuhakikisha kwamba Tanzania inapata sifa inayostahili. Ni tumetoka mbali na muziki wetu na tulipofika hapa ni uwezo wa Mungu, kwa sababu tunaona wasanii wengi wanalisha familia zao, wanauguza wagonjwa, wanasaidia yatima pia kutokana na huo huo muziki. So jambo pia kumpendeza Mungu. Kwa tuendelee kuwapongeza na kuombea kila la heri katika muziki wao wapate kufanikiwa zaidi, ili mradi tupate kupata kina Diamond Platnumz wengi zaidi ambao watatuwakilisha ulimwengu mzima, Afrika hii nzima, isije kuwa tu Afrika Mashariki na Kati, lakini kaya Afrika in general, kuhakikisha kwamba kweli muziki wetu umeexpand kwa namna moja au nyingine. Kushukuru sana kwa muda wako, muda wetu wa Fety Media, tunakupenda sana. Bye bye.